Bana, inakuwaje bana, mimi nimekutana na mzee Chinga bana hapa kutoka Kondegang Ibraah bana, bana Mr. IbraahAirpiano sasa hivi bana, sijajua huu ni utaratibu gani ambao uanzisha sasa hivi, ananyolewa sema anataka yeye utaratibu unakuwa ni mwingi.
Oya.
Inakuwaje Ibraah?
Bana, unyama inakuaje?
Tuko vizuri mwana.
Ah, tunaongea na familia. Oya, oya. Ni kama Unyamwezi kabisa.
Kama tunatoka Milembe. Niambie huu utaratibu umeanza lini huu kuvuta mtu sehemu yote unataka afu unanyolewa?
Na mimi ndo kinyozi wangu ananyoaga tangia naanza kutoka huko, so anytime popote tunakiwasha tu. Hassan!
Yo, what's up?
Inakuwaje mzee?
Nyama baba.
Tuko vizuri lakini.
Bana, tumetoroka Mirembe kaka, sehemu yote kambi.
Au sio? Hivi kwa mfano mtu kama hivi kupata huduma kama anaoipata Ibraah hapa, tukao zingatie nini?
Wachaga, wachaga.
Cha kwanza inabidi kwanza kibunda iwepo. Swala la hela, ukishakuwa na hela hata mbinguni tunakuja kukunyoa mjomba.
Kwa Ibraah hapa ametoa kibunda kirefu.
Wachaga, hapo ni mchaga mzee.
Ibraah hapa ametoa kibunda kirefu sana hapa.
Sasa familia mjomba katoroka Mirembe, unafikiri atakuwa bila kibunda? Ah, unyama sana baba, kibunda ipo.
Tunakujaje kwa Hasani, tunakujaje kwa Hasani.
Okay, so Ibraah, nataka nifahamu kitu kimoja. Unajua nyinyi wasanii mna vitu vyenu ambavyo mnaviangalia kwa mtu unayefanya naye kazi pia. Kwa kweli hasa kwa my brother hapa, ni kitu gani ambacho umekiona ndio maana uko tayari umtoe sehemu yote kwa gharama yote aje akufanyie huduma?
Mimi huyu nimekutana naye tangu naenda kufanya photoshoot ya kwanza ya nyimbo yangu ya kwanza nimekubali. Ndio mtu wa kwanza ndo kuninyoa, naenda kufanya photoshoot na kushoot video, so ni familia, yani ni mtu ambaye nafanya naye nafanya hichi kitu kama nitamkosa sijui naenda kunyoa wapi. Kwa hiyo ni familia. Yeah.
Pengine ni kiasi gani kikubwa ambacho cha kutumia cha pesa katika harakati zako kuweza kunyoa, kufanyaje, namna ya kujitengeneza vitu kama hivyo?
Of course tutatumia hela, sio hela nyingi sana. Ila 200,000, 300,000, 400,000. Yeah, of course.
Ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Ya piano sasa hivi imetoka eh. Nataka ni
Nikanitoa mimi nilikuwa niko namba 1 pale.
amekutoa sasa hivi.
Chui.
Anaanza yeye pale juu, afu unakuja wewe, afu anafuata Mario pale.
Tuko vizuri. Mimi na kikubwa ni ufanyaji kazi tu, na naamini kwenye jitihada na upambanaji pia na kuwekeza nguvu kwenye kitu ambacho tunaamini hichi ndo faida, ndo kazi yetu. Yeah.
Okay, sawa. Pengine sasa Ibraah, nimeona mzee Konde kule sasa hivi anagombanisha mpaka watu kwenye makumbi kule, wapi si watu wanatiana mpaka mangumi kule. Ushauri wako ni upi kwa vijana?
Mapenzi bana ni mapenzi bana. Au kama wanapendana bana, warudiane tu. Warudiane, wanapendana, wanapendana, warudiane, maisha mengine yaendelee. Msitufanyie hivi bana.
Poa. Pengine tumalizie. Ukitaka mtu apate huduma kama hii hapa kwa kweli aweze kunyoa na vitu vingine kama kufuata sehemu yote ilipo kama ulivyomfanyia hapa Ibraah, azingatie nini hasa?
Bana, cha kwanza akiingia kwenye bao ya Moon Baba atakutana na maelekezo yote pale. Tunaangalia na umbali alipo na style anazopiga, kwa sababu style na yenyewe inafanya kipato inabidi kiongezeka katika deliver. Kuna deliver, kuna baba shop ipo. Kwa hiyo mteja yoyote akihitaji baba shop anasogea Egyptian, akitaka deliver anavuta waya, ma contact yako pale Moon Baba. Yes.
Ofisi ni wapi?
Iko Sinza Mori, mitaa Soka City hapa pembeni ya Bane Kaosh.
Mtu akifika pale
Akifika hapo anaulizia tu Moon Baba. Kwanza ataona hapo mabango mengi sana yamejielezea pale. Yes.
nadhani limeleka vizuri.
Nyweni jamani, mimi naenda kuchukua tuzo.
Limeisha mzee baba.
Ibraah, mwaka huu umefanya poa sana. Nataka nizungumze pengine Ibraah akikosa tuzo mwakani TMA pale, kauli yake ni ipi?
Kikubwa ni ombi langu liende tu kwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo na Sanaa, kaka yetu baba, mimi namuita mzee wangu FA. Mzee wangu tu, kijana wako hapa, kijana kazi zote hizi, kijana anapambana mzee wangu.
Kila ngoma hiti.
Kila ngoma ni hiti. Kwa wazee wenyewe ndo wanajua jinsi ya kuishi na sisi vijana, waangalie vitengo gani tunastahiki, basi tuishi na sisi. Kwa sababu msanii kama mimi siwezi kwenda kwenye makampuni kwenda kuomba ma endorsement. Sina hata tunzo. Watu wakiangalia hata CV ya msanii aone hata msanii ana tunzo. Lakini kazi zangu kazi watu wanasikiliza, watu wanaenjoy.
Ila uchochoro kazi zinaondoka.
Babangu FA, niangalie kijana wako baba.
Fanya kitu.
Ah, baba.
La mwisho. Hivi Ibraah anapenda nini hasa kwa mwanamke? Mwanamke mwenye shape ama ambaye hana shape?
Mwanamke mwenye akili nyingi sana, ni mwanamke ambaye ni muelewa, kwa sababu unaweza ukabeba chini afu chini juu usiwe napo, kwa unakuwa ni nothing.
Sio.
Yeah, lakini tukiwa tunaelewana vizuri inakuwa ni no, inakuwa ni unyama zaidi.
Sio.
Yeah.
La mwisho kwa watu wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Kikubwa mimi nawapenda sana na waendelee kuenjoy mziki mzuri kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao, right? So guys, get ready. Hatujamaliza huu mwaka 2024. Oya, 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 ni kama inategemea, lakini mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye mahusiano wanaojuana ni wawili wanaopendana. Kwa hiyo kama wao wanaona bado vitu vinaweza vika work out bana, wasitufanyie hivyo bana.
Au sio? Kwani Miriam Odemba kumrudia haiwezekani kabisa?
Miriam ni sister yangu. Yeah, Miriam ni sister. Hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam.
Sure.
Yeah, of course.
Mbona unasema kama Konde alisema bana mdogo wangu bana pita bana usinani huku bana hapana bana, ndio Konde alisema alivunja penzi.
Hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam.
Sure.
Yeah.
Lakini kwa kuna unaficha kwa sasa mama alisema nakupenda lakini
Hapana, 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 mimi siwezi kuficha mahusiano kwa sababu sio ugonjwa. Umeona? Lakini Miriam hajawahi kuwa mtu wangu na sijawahi kuzungumzia popote kwamba Miriam ni mtu wangu, so yeah.
kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi nini tena?
tuko na nani sasa hivi? Hivi tuko na nani kwa sasa hivi?
Mimi na mke nimeoa.
Au sio? Kabisa.
Nimeoa mimi na mke.
Mbona kisiri sana?
Hamna cha kisirisiri. Sasa kwani maisha yangu mimi lazima wewe ujue kabisa ndani kabisa. Who are you my brother?
Okay, sawa. 2024 hii hapa Ibraah, tunaelekea kumaliza holiday hii hapa. Pengine Ibraah anaambia nini mashabiki zake mwakani wategemee vitu gani hasa?
Mimi nadhani mashabiki wategemee vitu vizuri zaidi kwa sababu huu ni mwaka ambao tulipanga kufanya hivi vitu na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikisha na wao pia. So yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu na hii ni kwa ajili yenu mashabiki zangu popote mlipo. Shout out sana kwenu. Mimi nawapenda sana. Love you guys so much, so much, yeah, from deep. Yeah.
Okay, Ibraah, neno lako la mwisho kama kitu cha kuambia vijana ambao wako mtaani na wana hustle pia wanatamani kufika somewhere, unaambia nini hasa?
Kikubwa ni kupambana tu kwa sababu leo sio kesho, kesho sio leo. Yeah, tuna plani za kesho kwa hatujui tutaiona au hatutaiona, lakini tuna plani za kesho. Ni kikubwa ni kupambania kesho yako na kuamini kwamba hichi ninachokifanya kitanilipa, kitanipa faida. Yeah, that's why we are here.
Brother, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Bado hiyo alichovaa nini?
Eti Ibraah. Hapa nakumbusha bwana hapa. Hii utaratibu mazalini hapa.
Utaratibu gani huo?
Wewe kujificha sana una nini?
Hamna, hawa ni wanangu, hawa ni wanangu, wanangu wamenilea. Wellers Babyloni, Fighter, watu wabaya. So yeah, hii ni flag yetu ya.
Cheni pia hizo.
Cheni zimefanyaje?
Hizi zinatembea kama bei gani hizi? Hii kama drip check fulani hivi nyepesi nyepesi.
Wala.
Bongo Trendy TV.